Muda uwe Mtanzania, habari za muda uwe mtazamaji wa Shujaa Media. Basi sisi kama ilivyo kawaida yetu kukuletea taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani, na mimi nachoendelea kukumbusha hivi sasa ni ya kuwa usiache kusubscribe hapa, kwa sababu kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani zitakujia hivi punde. Ebani, ni kinaendelea kati ya waajiri wa mshambuliaji mpya wa klabu Young Africans Mkongomani Jean Othos Baleke pamoja na klabu hiyo Wanajangwani. Basi nachokiomba hivi sasa unisikilize kwa umakini uweze kujua nini kinaendelea katika pande hizo mbili, nikimaanisha klabu ya TP Mazembe pamoja na klabu Young Africans. Sasa bana, kutoa sakata kuwepo hivi sasa ni ya kuwa mshambuliaji mpya klabu Young Africans Jean Othos Baleke ambaye mpaka hivi sasa naongea hakuweza kutambulishwa kabisa pamoja na klabu hiyo Wanajangwani kuwa huyu ndio mchezaji wetu wa klabu hiyo Wanajangwani, licha ya kumwona anafanya mazoezi pamoja na kikosi cha Wanajangwani. Na hata hivyo katika mechi ile ambayo iliweza kuchezwa dhidi ya Augsburg, mshambuliaji Jean Othos Baleke aliweza kuwepo katika mechi hiyo na kuweza kutupia bao moja, ambapo mechi hiyo iliweza kumalizika kwa bao 2-1. Sasa taarifa zilizopo hivi sasa kuhusu uthibitisho wa mshambuliaji Jean Othos Baleke zinaeleza kuwa klabu ya TP Mazembe imethibitisha kuwa inamtoa kwa mkopo wa mwaka mmoja mshambuliaji wao Jean Othos Baleke ambaye mwenye umri wa miaka 23, ambapo Baleke ana mkataba na TP Mazembe hadi Juni 2025. Young Africans Sports Club wana mpango wa kununua moja kwa moja. Katika mkataba wake wa mkopo kuna kipengele cha kumnunua moja kwa moja, hivyo basi klabu hiyo Wanajangwani inahitaji kufanya hivyo ili iweze kumiliki zaidi mshambuliaji wa Mkongomani Jean Othos Baleke ambaye kwa hivi sasa yupo katika klabu hiyo Wanajangwani. Sasa hizo ndizo ambazo taarifa zilizopo hivi sasa. Basi kama kutakuwa nini kinachoendelea kuhusu mshambuliaji Mkongomani Jean Othos Baleke pamoja na kikosi cha Wanajangwani.